KATIBU WA LEBA SHADRACK MWADIME ametoa wito kwa vijana kutoka eneo la Pwani kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi utakaowezesha kuajiriwa. Akizungumza katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wakati wa hafla ya utoaji wa basari, Mwadime amebaini kuwa mwanafunzi ama mafunzo ya kiufundi yana uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya vijana hasa wale ambao hawakunufaika kujiunga na vyuo vikuu.
Hakuna mtoto ambaye ni alizaliwa mjinga. Hata wale ambao pengine wametoka wakiwa ka shule za msingi, tunawaomba waje tuwapatie masomo huko TVETs na National Industrial Training Authority ili waweze kupata ujuzi fulani ambao unaweza kuwasaidia kuanzisha biashara zao na pia kupata kazi. Mnavyofahamu, kwa wakati huu tunatafuta kazi nyingi huko ng'ambo. Kuna kazi kama tiler, yaani mtu anafanya kazi ya tiling tu na anapata pesa karibu 80,000 huko Australia. Kuna kazi za ujenzi, kuna kazi za electricals, kuna kazi tofauti tofauti. Tunataka tuwahimize watoto wetu wasifwe moyo, wafikirie tu ati wakae wakivuta bangi ama pengine wale miraa na vitu kama hivyo.
Katika masomo kuna mafanikio, lakini katika haya masomo si rahisi vile, inahitaji nidhamu. Nidhamu ya vile unavyovaa, nidhamu vile unavyoongea, nidhamu vile unavyoamka, nidhamu vile unavyo behave